Karibu Tuzo Online.
Klabu ya Simba kwa sasa inajiandaa vikali kwelikweli kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya US Gendarmerie kwenye mchezo hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Na kocha wa klabu ya Simba Pablo Franco, raia wa Hispania, nikimnukuu kile ambacho amekisema, anasema tunajua tunahitaji kushinda ili kuwapa furaha mashabiki wetu. Naamini watajitokeza kwa wingi Jumapili, hivyo ni jukumu letu kuhakikisha wanafurahi. Kikosi cha Simba rasmi kiliingia kambini siku ya Jumapili kwa ajili ya kujiwinda na mchezo huo, na mmoja wa wachezaji muhimu sana kwa sasa kwenye kikosi cha Simba ni fundi Pape Ousmane Sakho, ambaye baada ya klabu ya Simba kuingia kambini jana walifanya mazoezi, na katika kufanya mazoezi Sakho aliweza kupata majeraha, na rasmi klabu ya Simba wameamua kutoa taarifa juu ya maendeleo na kile ambacho kilitokea kwa kiungo huyo mshambuliaji Pape Ousmane Sakho hapo jana kwenye mazoezi baada ya kupata maumivu ya mguu katika harakati za kuwania mpira kwenye mazoezi ambayo yalifanywa na klabu hiyo ya Simba kwenye uwanja wa mazoezi wa Mo Simba Arena kule Bunju. Sakho alishindwa kuendelea na mazoezi hayo ambapo mara moja alianza kupatiwa matibabu na sasa hali yake klabu ya Simba inasema inaendelea vizuri. Kwa mujibu wa daktari, jeraha la Sakho si kubwa, hivyo amepatiwa matibabu ambapo leo amepewa mapumziko na atarejea mazoezini kesho Jumatano. Madaktari wamewatoa hofu wana Simba kuwa nyota huyo anaendelea vema na kesho atarejea mazoezini na anatarajia kuwa sehemu ya kikosi kitakachoshuka dimbani Jumapili kuikabili US Gendarmerie Nationale kutoka nchini Niger kwenye mchezo ambao unaamua hatma ya klabu ya Simba kama wanaenda kwenye hatua ya robo fainali ama la, na ni mchezo ambao Simba lazima ashinde iwe ama isiwe. Kwa sasa wachezaji wote wa klabu ya Simba wapo katika hali nzuri ya kiafya isipokuwa tu Hassan Dilunga ambaye bado anaendelea kupata matibabu kutokana na majeraha ambayo pia aliumia mazoezini. Imekuwa muda sasa toka mara ya mwisho Hassan Dilunga aonekane uwanjani. Hivyo ni mchezaji mmoja tu Dilunga ambaye kwa sasa kwenye kikosi cha Simba ndio ana majeraha, na Pape Ousmane Sakho yeye kama ambavyo madaktari wa klabu ya Simba wamethibitisha kwamba kesho atarejea mazoezini kwa ajili ya kuikabili US Gendarmerie siku ya Jumapili. Tuandike maoni yako juu ya taarifa hizi kuhusu Pape Ousmane Sakho, fundi huyu kwelikweli ambaye kwa sasa amekuwa kipenzi kikubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba na kuwafanya wavimbe mtaani. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.